Hii hapa ni 167. Lakini bila kumsahau mtaalamu anaweza kumuita George Communication, jamaa anapatikana pale Iringa mitaa ya Migori. Naye ni muuzaji wa movie kwa bei jumla na rejareja zile zote kali kutoka Full Respect Family, lakini pia anatoa huduma ya M-Pesa, Tigo Pesa, anaweka movie katika memory card na flash disk. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao mapema tu jaribu kuweza kuwafuata, utapata huduma zetu kwa wakati unaweza kuhitajika kwa kazi yote pale Iringa mitaa ya Migori. Msake George Communication. Hii ni 167 sasa. Mimi nikwambie kwamba wewe ni mtu sahihi. Tiani pamoja na mpenzi wake wanamuita Yumei.
沈寒说的。
Unakumbuka maneno ya Shehan?
记得，
Binti akamwambia ndio nayakumbuka.
他是一个很不简单，
Hakika naye pia ni mtu mzuri.
很顾全大局。
Anaona picha kubwa na kuweza kuifanyia kazi.
你们都是正，
Kiujumla nyote ni watu wazuri.
可是这次行动过后，不能再见到。
Lakini baada ya hivi vita sijajua mimi naye kama tutaweza kuonana tena.
我也不知道。
Binti akamwambia ni kweli sifahamu. Kumbuka binti ni CP, Communist Party.
让我加入你们。
Naomba niweze kujiunga nanyi kuwa CP. Binti akacheka.
你了解我们吗？
Hivi unatuelewa sisi?
我是不了解你们，可是我了解。
Sijajua kuhusiana na organization, lakini nakufahamu wewe pamoja na brother Sicheng. Siko tayari kuweza kuondoka na kuweza kuacha nyinyi.
这份感情，
Nikushukuru kwa upande wako unaweza kuonyesha kwetu. Sasa sema ndio kwamba umekubali niwe CP na mimi. Akaambia okay, nitatoa ripoti kwa organization,
这样汇报，但凭你感情，
lakini kama utakwenda kwa hisia zako wewe mwenyewe binafsi, sidhani kama litaweza kuthibitisha hilo.
我可不
Anaambia sintojali juu ya masuala ya kuweza kuthibitisha hilo, sijali kabisa.
他们的事，
Ninachohitaji ni wewe uweze kusema ndio, nitafanya kazi na nyinyi mpaka mwisho.
以后就跟着你们。
你今天怎么跟？
Mbona una mambo ya kitoto siku hizi?
我不本来就是个孩，
Mimi bado mtoto ndio,
当初去特务处，
kwa sababu nilikwenda Secret Service nikiwa naweza kumfuatilia brother Sicheng.
就这么把我。
Nilijua hawezi kunitupa. Kwa hiyo na mimi nikawa ni Secret Service.
管管，
Hata mimi mwenyewe pia sihitaji likaweza kutokea.
早说，
Basi ni jambo la kuweza kushukuru kabisa.
你能正经点？
Hivi ni kweli uko serious?
我什么时候不着急？
Lini ambaye sijawahi kuwaga serious bwana?
咱们找个地儿喝酒，
Twende tukatafute sehemu ya kuweza kupata kinywaji. Shenkuan.
陈哥让我告诉你，
Brother Sicheng ametaka niweze kuwajulisha kitu kimoja kwamba Oshima Shigeru amekubali wewe kuweza kufunga ndoa ndani ya wiki hii.
已经同意了。
Mchezo gani unaweza kuendelea? Kwa nini mzee amekubali ndoa hii iweze kufungwa haraka haraka?
收拾东西，跟你一起回去。
你还伤着呢。
伤已经好了，
Inabidi niweze kurudi na Njingi, lakini hujapona, nishapona. Brother Ong, naomba uweze kuweka umakini kwa ndugu zangu wawili waliokuwepo hapa.
兄弟和儿的，
Wacha kufanya mambo kama hayo bwana.
会啊。
Don Kwan yuko hapo.
我们跟你
Awang Fungui.
我不同意你们都回去。
Nitakwenda na Njingi na yeye, maana binti naye alisema anarudi na Njingi, kuna mambo anakwenda kuyafanya.
是，
既然大岛茂同意了，陈哥，
Ikiwa Shigeru amekubali,
再说，我回去也不光
basi Sicheni ndani ya Njingi atakuwa hayupo katika hatari. Najua sababu inaweza kupeleka kule ni kwamba una wasiwasi juu ya mpenzi wako, ndio maana wewe unataka kuweza kwenda. Akacheka.
身份特殊，
Lakini mimi na kitambulisho ambacho ni maalum, siwezi kuwa katika hatari.
那么多人都去，目标太大。
Kama mkiweza kwenda wote, ni ngumu kuweza kupata shabaha mnaweza kuitafuta. Mimi kuna sababu nyingine inaweza kunipeleka kule. Ndivyo anavyoweza kusema.
我们还没找到。
Kuna karatasi kumbuka ya Secret Order namba 16 tujaweza kuipata.
果图纸被重庆其他方面的人得到，
Na kama watu wengine wataweza kuipata tofauti na watu wa Chongini, ina maana kwamba mpango wetu utakuwa umeweza kufeli.
行，
Zaidi ya maelfu ya raia wananjingi yani maelfu ya watu wananjingi 100 watakufa. Sasa binti kuna ombi lingine aliweza kuliomba kwa brother Hong kwamba hiyo ni template, yani noti mpya ambazo zinatakiwa kuweza kutengenezwa nchini, ichukue ipeleke moja kwa moja Shanghai. Ni jambo la muhimu na inabidi upeleke mwenyewe. Bro, ni kitu cha muhimu, peleka mwenyewe
希望您亲自去。
mpaka makao makuu yalikuwepo kule kwa director.
Eza ni Shanghai, hatuwezi kufahamu. Basi wakagawana kazi. Mwana mwamba anataka kurudi Nanjing, kweli alifika. Na alifikia kwa Sicheng. Kuna kazi ambaye imemleta huku. Kuna secret order namba 16 kujua mpango wa Japani ni upi au inazungumzia siri gani kabla hajakamatika na mikono ya maadui wao wa kwanza kuipata.
都这个时候了，
Vipi, naona sasa hivi kwa babu kubwa. Alipomgusa ilionekana bado ana jeraha. Sasa inakuwaje umerudi Nanjing bado hujaweza kupona? Anaambia nimepona. Na hata kama sijapona nastahili kuweza kuwepo katika ndoa yako.
念悬着，
我明
Ila nahitaji kuweza kuelekea kesho katika geng.
你这身体没，我陪你。
Hali yako sio nzuri. Nitakwenda naye. Akaambia hapana.
可是日
Wewe ni kipenzi cha Wajapani kwa sasa.
带着你去吗？
Utaongozanaje na mimi? Wakacheka, ni utani.
你跟我去。
Fungui ataenda na mimi.
富贵，
Fungui, kuwa makini na huyu mpuzi. Ni kama ndugu. Basi walikwenda katika genge la wafu. Brother Tian, Brother Fungui, all the queen.
七哥，
Da, bora hata umekuja, ni muda mrefu.
没事吧？
Na kaka mkubwa alikuwa akiweza kusubiria, alikuwa kuulizia sana.
多谢。
Big Brother Feng.
你看我这不
Nikushukuru.
那就好。
Wacha tuweze kwenda ndani na kuweza kumuona kwa sababu alikuwa akiweza kusubiria. Naye anasema ndo amekuja kumuona huyo. Huyu ni mtu ambaye anajua siri nyingi sana, hasa za Wajapani.
大哥，
Big Brother, huyu ndo anamuita Brother Tiani, alifanya kila kitu na kuweza kusaidia ukatoroka. Anaambia kama sio wewe safarini nisingeweza kutoroka. Nikushukuru sana. Umenisaidia kwa kiasi kikubwa.
无以言表。
Siwezi kuambia kwamba ni kiasi gani nashukuru. Akaambia wewe ni mtu ambaye ni sahihi. Nimekusaidia kwa sababu ni Mchina na ulikuwa rafiki mzuri kwa baba yangu.
说我救你都是义不容辞。
Hiyo ndo sababu ikanipelekea na kunisukuma mimi kuweza kusaidia. Hamna haja ya kusimama, kaeni chini tuzungumze.
大哥，这是我兄弟，
Kaka, huyu ni ndugu yangu anamuita Wang Fungui.
多亏
Ni mtu wa pekee ambaye aliweza kudeal na Wajapani mpaka kuweza kutoroka wakati ule. Asante sana Brother Wang. Ah, mheshimiwa Brother Feng, wewe mtu wa heshima bwana.
来还有正事
Wakati huu nimekuja, kuna kitu kimoja ambacho ni serious sana.
去灵谷，
Nataka kuweza kujua ndani ya Linggu Temple ulikwenda kufanya nini.
天意，不瞒你，
Tian, sijawahi kukudanganya kwa chochote, lakini ni jambo la umuhimu.
冯某不敢说。
Siwezi kukwambia.
是朱子宇派，
Ni issue ya Zhu Ziyung ndo aliweza kutuma. Umejuaje?
处座派我来呢。
Director kanituma mimi kwa sababu ya kuweza kupata secret order namba 16.
16号密令也无法实施。
Lakini sijaipata hiyo secret order namba 16.
天爷
Director kanisukumiza mimi katika hili.
望大哥给天意指条
Tafadhali naomba uweze kunipatia kitu ambacho ni kama mwongozo itakaweza kunisaidia. Fungui ndo alipita na kile kibox. Bro, sio na wasiwasi.
弟兄，
Watoto walikopo hapa ni marafiki wa karibu.
你竟然是重庆，
Sikujua kwamba wewe unafanya kazi ndani ya Chongini.
认不认识
Unamjua Zo Mohau?
我就住在他家。
Ndio nakaa katika eneo lake.
处座让他全
Director aliniambia kwamba mtu yule ataweza kunisaidia mimi kwa kila kitu.
图纸的人了？
Mwisho niliweza kukutana naye, ilikuwa ni kwenda kuweza kukutana naye na kuweza kumpatia karatasi.
四被毁，
Lakini nilipoweza kwenda katika
明示
图纸
Lungu Temple nilikuta imeweza kusambaratishwa. Nilikwenda kuweza kukutana na Master Zishan
前将图纸了至
ili kunipatia kiboksi kilichokuwepo na hiyo karatasi ya secret order namba 16. Lakini alinipatia ufunguo akaniambia hivi, pindi Nanjing ikiweza kukamatwa, kushikiliwa na Japani, basi nimtafute Master Zishan na aweze kunipatia hiyo karatasi kupitia ufunguo na niweze kumpelekea Bwana Mohan ambaye ataweza kuipeleka moja kwa moja kwa director.
站长交下至山执行16号南京灵谷。
Sasa Nanjing baada ya kuweza kukamatwa, nilipokwenda ndani ya Lung Temple nikaikuta imesambaratishwa na wanajeshi wa Kijapani. Kufika pale nikakuta kiboksi hakipo.
是已经死了。
Master Zishani kauawa. Zishani kauawa na ndio maana yake. Tulikuwa na nafasi ya kuweza kumsaidia.
突然，
Lakini Wajapani walitokea sehemu isiyoweza kueleweka, wakamtandika risasi na kumuua Master Zishan.
那你们
Vipi kiboksi mlikipata cha Master Zishan? Akamwangalia mjomba.
至善大师身上什么都没有。
Hatukupata chochote kwake. Bro, tuambie.
这个手势
Hii ishara ina maana gani? Kabla Master Zishan kufa alitoa hii ishara.
这是我和师
Ni ishara ambayo tunazungumzaga na Master Zishan.
暗号，知道。
Kwa ishara hiyo Master Zishan anajua mimi ndio mtu wa pekee wa kuweza kupata hiyo karatasi.
是说图纸
Ina maana kwamba karatasi ipo ndani ya box ya kambe ndio.
有人把
Sasa kama mtu akichukua hiyo box na kuweza kuivunja, si atapata hiyo karatasi?
可以拿到图纸。
你有所不知，
Siwezi kujua, lakini ndani ya kile kiboksi kuna vinegar, yani siki, ambayo ukijaribu kuweza kuvunja Kile kiboksi, huo wino utamwagikia katika ile karatasi na maandishi yatafutika.
先打就会
Sawa, nimekuelewa.
那大哥，
Je, unaweza ukanipatia huo ufunguo?
拿着吧。
Huu ni wa kwako, wala hakuna shida. Hey.
二哥，
Wang Fungui akaona hapo pazito. Kwa hiyo kivunja kile kiboksi hutaweza kujua maandishi gani yaliweza kuandikwa kwa sababu kuna siki.
出现的
Tukutane zaidi katika 168. Ngoma bado ni nzito mzee. Na Tiana anataka kuweza kucheza na akili ya kuhakikisha kwamba hicho kiboksi anakipata. Kweli kiboksi ndani ya Ling Temple alikwenda kuweza kukiiba baada ya kuweza kupata mwongozo kwa Master Zishan. Tunafahamu ni Wang Fungui akiamini kabisa kwamba ni ramani ya hazina, lakini ina siri na siri ya 16 ambayo wanaita Secret Order namba 16. Director alitaka ifuatiliwe na Master Zishan ndo alijua alificha wapi, kumbe ndani ya kiboksi. Sasa kile kiboksi ukijaribu kuvunja, kuna wino utamwagikia, maandishi yatafutika. Lazima ufungue na ufunguo only. Sasa mwenye box iko pembeni amekausha, anajua ni faida, ndio maana hataki kusema. Wang Fungui ama Dankuan. Ngoma itakuwaje katika 168? Si ya kukosa. 167 ni kombe, sina la ziada, na huyu hapa ni the king himself, wanaita Black Fox kutoka Full Respect Family. Twende sawa sawia. Tian ana akili ndefu mno, ni mtata si kitoto, lakini sometime ana maamuzi ambayo ni magumu, ambayo anawezekana kuweza kumuingiza katika hatari, kwamba akiamua kitu anapenda kufanya mwenyewe. Sasa ni shida. Agent wa Black Fox sasa anahitaji kuweza kuwa CP kufanya kazi na akina Yumei pamoja na mtaalamu anaweza kumuita Zijeng, yani Communist Party. 168 coming soon. Usibanduke mahali ulipo.